Bodi ya Filamu nchini Tanzania imekutana na wasanii na wadau wa sanaa katika mkoa wa Mbeya kwa malengo ya.
Ni kitu gani ambacho kimetusukuma kuja kukutana na wasanii wa hapa jijini Mbeya, wasanii wa filamu? Imekuwa ni utaratibu wangu tangia kushika nafasi hii kukutana na wadau wa filamu mara kwa mara, wadau wangu. Viongozi wetu mara zote wamekuwa wanatuambia kwamba tusikae maofisini, tutoke nje tukatatue kero za wananchi. Mimi wananchi wangu kama katibu mtendaji wa bodi ya filamu, wananchi wangu mimi ni wadau wa filamu, wanatasnia, watengenezaji. Mimi ni katibu mtendaji wa bodi ya filamu Tanzania, naitwa Dr. Kiagho Kilonzo. Kwa kifupi nianze moja kwa moja kuelezea kwamba bodi ya filamu ni kitu gani. Kwa hiyo nikagundua kwamba piga ua, nenda zunguka wapi rudi, lakini kinachohitajika ni pesa mifukoni, kwamba watu wanafanya kazi hizi za sanaa, lakini mwisho wa siku kitu gani kinarudi mfukoni ni kama hakuna. Kwa hiyo tukaona kwamba sasa hilo ndilo tuanze nalo, kuboresha maisha ya wanatasnia. Tuliona kwamba hilo ndio changamoto, swala la msingi. Sasa tulifanyaje? Tukasema unarudishaje pesa katika mifuko za watu? Unafanyaje mtu aishi kupitia sanaa yake? Lazima mtengenezee masoko, ndio ilikuwa jambo la kwanza. Tuhakikishe kwamba masoko ya kazi zenu yanakuwa yapo. Sasa masoko unayatengenezaje? Masoko unayatengeneza kwa namna nyingi, lakini njia ambayo ni kubwa ni kuhakikisha kwamba kazi unazozalisha zina ubora. Kazi ikiwa bora yenyewe itakuwa inajiuza. Kwa hiyo tukasema tufanye nini? Hebu tuanze na mafunzo, kutoa mafunzo kadha wa kadha, mengine tumekuwa tunayatoa wenyewe, lakini mengine pia hata kuhamasisha taasisi mbalimbali zije kutoa mafunzo, na tukawa tunayatoa hayo mafunzo. Lakini pia hiyo ni namna ya kwanza. Lakini namna ya pili ni kupiga kelele huko duniani kwamba jamani, kuna Bongo Movie. Kwa hiyo watu wanatoka nje wanakuja kuzinunua hizo Bongo Movie. Kwa hiyo kulikuwa kuna namna mikakati ambayo tulikuwa tumeweka kwa ajili ya kuwaboreshea masoko katika kazi zenu. Sasa nitaongea kwa kifupi kwamba katika hilo tumefikia wapi, ili kusudi sasa kupitia kikao hiki tuangalie pale ambapo hatujapafikia kwamba tunapafanyaje. Niseme kwamba unapoongelea masoko katika kazi za filamu huwezi kuacha kuongelea usambazaji au distribution. Upate mahala pa kupeleka kazi yako. Tukasema tufanyeje? Hebu tuongee na hivi vyombo vya habari, DSTV, Azam TV na kwingineko, kuhakikisha kwamba wanazichukua kazi za filamu kutoka kwa wadau, wanazinunua as much as possible. Tukafanikiwa kwa kiasi fulani, ama niseme kwa kiasi kikubwa. Pamoja na mafanikio hayo, nitaongea mafanikio alafu baadaye nitakuja kuambia kwamba changamoto iko wapi. Kwa pamoja na haya yote bado kuna changamoto ambayo pia nitakuja kuiongea baadaye. Sasa nikianza katika mafanikio, tulifanikiwa kitu gani? Hivi tunavyoongea kuna baadhi ya